Tumeshaona watu hawa wawili kukaa na kuelewana haiwezekani, kwa sababu kila mtu ana misimamo yake. Hebu angalia ndani ya wiki mbili hizi Diamond ametoa I'm so happy, sio katoa wimbo gani yeye na Jux, sio katoa Zuchu, lakini Alikiba kamoja tu, moja tu, na hiyo ataenda nao huenda hata miezi mitatu
Joy. Finally. Finally.
Au minne mpaka tarehe harusini turudi.
minne. Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hawawezi kukaa wakaelewana.
Kabisa.
Utundu wa Diamond alionao sio sawa na Alikiba.
Kabisa.
Alikiba ana utundu wake.
Ni kweli.
Atakushika kichwa, atakushika bega, atashuka na wewe mpaka mguuni, atacheza na wewe, atarudi hapa, lakini Diamond atakubinua sarakasi, utarudi huku, lakini mwisho wa siku wale watu wako tofauti.
Hawezi kuwa sawa.
Na tunaweza tukasema Diamond anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba.
Kwa maana ipi?
Anaitembelea kwa maana zote. Anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba. Kama ambavyo Alikiba naye anaitembelea vizuri tu kiki ya Diamond Platnumz.
Mbona kaka kuna namna unaongea ili uweke mzani sawa hivi?
Naweza nikawa naonekana naweka mzani sawa, lakini mjue wale wawili tabia zao wote sawa. Mimi nimeshawahi kwenda Kigoma. Wale hata Kigoma mtaa wanaotoka ni mtaa mmoja. Yaani wamepishana,
Nyumba tatu.
ni mtaa mmoja. Wale tabia zao wote sawa, kasoro matendo yao haswa kimuziki wanapishana kidogo.
Okay.
Ukijaribu kuchunguza, kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na uhusiano na Alikiba, na hao pia wameenda kuwa na uhusiano na Diamond.
Wakaenda kwa Diamond. Kabisa.
Kumbe ugomvi wao umeanzia mbali.
Kuna wafanyabiashara wamefanya kazi na Alikiba na hao wafanyabiashara wameenda kufanya kazi na Diamond.
Ni kweli.